Mzee wangu, mbona kama unadharau hivi? Kipindi unatumia pesa zangu na binti yako, uliutambua uwepo wangu kwa binti yako. Leo ni wakuniuliza mimi ni nani hapa na tumekuja kufanya nini hapa? Sikiliza nikwambie mzee wangu, tumekuja kwa jambo hili. Tunataka huo uhai wako. Hii ni kwa sababu umetumia pesa zangu, baadaye binti yako umeenda kumwozesha sehemu nyingine. Hii ni sawa?
Ngoja ngoja ngoja, swala la uhai sio jepesi jepesi la kuzungumza kama hivyo. Kama kuna jambo lolote limefanyika, jamani, haya mambo si yanazungumzika, tunayamaliza. Tuna uhai.
Yaani unaona ni sawa kwa upumbavu na ujinga huo ulionifanyia kwenye pesa yangu? Leo naongea rahisi rahisi tu. Kiongozi, unamwelewa huyo?
Sidhani kama kuna haja ya kujitetea sana, ila kilichotuleta hapa ni jambo hili, ni kuondoka na uhai wako.
Hapana babangu, mambo ya uhai sio jambo la kuzungumza hapa. Kama kuna namna yote ya kufanya mimi niweze kulipa hizo gharama, nipigie mahesabu, mimi nitalipa tu, nitalipa. Uhai, nipo tayari kulipa pesa.
Kiongozi wangu, labda nimpe nafasi ya mwisho. Mzee wangu, nakupa nafasi ya mwisho ili uweze kulipa gharama zangu zote ulizotumia. Inabidi uuze mashamba yako yote mpaka hapa nyumbani unapoishi. Hilo ni la kwanza. Na la pili, mzee wangu, nataka tuikate hiyo miguu, halafu baki kilema.
Vitembeleo.
Ndiyo.
Baba, unafanya masiara bana. Vitembeleo. Mimi nitabaki na nini? Usifanye hivyo bana. Tupigane mahesabu, mimi nikulipe gharama zako hizo pesa ambazo tumekula na binti yangu. Lakini
Kiongozi, hivi unamuelewa huyu mzee?
Huyu mimi sidhani kama kuna haja ya kukata matembeleo yake, bali kinachotakiwa ni kuondoka na uhai wake wote.
Baba, hiyo hapana. Basi chukua vitembeleo. Ni heri uchukue vitembeleo.
Karibu mama.
Asante kijana wangu. Marahaba mwanangu kipenzi.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Kwema hapa?
Ni nzuri. Mama, umenikuta namtoa mke wangu kwenda kumpigisha pigisha mazoezi. Hivyo na mimi nirudi na mimi nipate nafasi ya kwenda kupambana huko nje. Si unaona mamangu hali yangu hapa nyumbani ndo kama hivi.
Ni vizuri mwanangu, maana mama mjamzito anatakiwa kufanyiwa nini? Mazoezi ili mwili ukae sawa. Hivi mna taarifa yoyote?
Hapana mama, hatuna taarifa yoyote.
Leo ni siku ya tatu mzee wenu hayuko nyumbani.
Unamaanisha nini mama?
Mzee Dibozi ambaye ni baba yako.
Baba!
Mzee?
Ndio mwanangu kipenzi.
Yangu.
Amka mwanangu, amka.
Mama, tunafanyaje?
Mama. Mwanangu amka, mwanangu amka. Baba, mbebe mtu. Amka mama. Mungu we. Oh.
Cheusi, nafikiri nilikwambia mwana kulitafuta mwana kulipata. Najua umekuwa ukijiuliza sana nini maana ya hili neno, na leo utatambua nini maana ya hilo neno. Mama, huu ni kama ujumbe. Kawafikishie taarifa mama wote wanaoishi na mabinti zao nyumbani, na uambie binti zao wasipende kula cha wanaume ili hali hawajui namna ya kulipa. Nadhani utakuwa umenielewa mama. Wewe ni nani na kwa nini umeingia kwenye 18 zangu?
Nilikwambia pindi utakapopatwa na tatizo uniite kunguru mara tatu. Naona hujafanya hivyo hadi umepoteza uhai wa mke wako. Najua ulipewa hilo yai na mkuu wako kwa ajili ya kumzuru huyu binti na sio kunizuru mimi. Najua huyu binti alikula hela zako, namaanisha mali zako. Ni bora zaidi ungewaambia ndugu zake, wangekurejeshea hela zako kuliko kuondoa uhai wake. Umekosea sana. Mwisho wa ubaya ni ubaya. Kwa vile umeua, ngoja na mimi nikuue. Sina msamaha kwako. Sina uwezo wa kurudisha mtu aliyekufa. Ningekuwa na uwezo, ningerudisha uhai wake. Hivyo basi, nakuomba asijirudia makosa. Pindi utakapopata shida, ita kunguru mara tatu, nitatokea na nitasaidia shida yako. Nahisi umenielewa.
Na kingine, nenda kawape taarifa mama Oh. Laana hii siko sawa kabisa. Mama, huu ni kama ujumbe kwako. Wafikishie taarifa mama zote wanaoishi na mabinti nyumbani kwako. Mama, huu ni kama ujumbe.
Kawape taarifa mama zote wanaoishi na mabinti zao nyumbani.